Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hizi video ambazo Diamond ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, zikimuonyesha akiwa na mtoto wake Naseeb Junior akiwa anamvalisha pampers alafu pia nguo. Watu wengi wamekuja wanalalamika kwamba huyu mtoto bana ameshakuwa, si mtoto wa kuvishwa pampers jamani, hata kama ni usanii basi muweke pembeni. Mtoto ameshakuwa mtu mzima, haitakiwi kumvisha mapampers. Huyu anatakiwa au anavaa tu hivyo hivyo, kwa sababu kama akiwaambia anataka kujisaidia atakuwa anawaambia haja kubwa haja ndogo, hivyo anaweza kawaambia, lakini nyie sasa mnamvisha mapampers ili iweje? Lakini kuna wataalamu ambao wamesema kwamba jamani, hawa wanakuwa wameenda hata kwenye wanaenda ni wasanii, kumbukeni ni mastaa. Kwa hiyo wanakuwa na ma-event mengi sana. Anaweza kuwa labda amepata event ya kwenda somewhere ambapo kunaweza kuwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo tena mtoto kwa unamkaamka unaenda huku kama vile ilivyokuwa kwa Haji Manara. Mtoto anakuambia baba nimebana mkojo, alafu naamka tena mbele za watu nabeba mtoto napita katikati hivyo nakuwa sio shikaji. Kwa hiyo wanavalishwa hivyo kama wanaenda kwenye event maalum au wana safari. Na sasa mpo juu ya ndege, mtoto anataka kukojoa hivyo, yani mnasafiri, mko safarini, lazima mtoto akiwa na pampers hivyo inakuwa haina mbaya. Tuangalie hizo video ambazo watu wameweza kulalamika, Diamond akiwa na mtoto wake, lakini pia Tanasha Donna Oketch akiwa ndani ya mjengo, kisauti kinasikika cha Tanasha kikiwa akiwa anaongea, manake Tanasha pia yupo ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz kama kawaida na maisha yanaendelea kama kawa. Nyewe mnasema oh, ni aje ni aje, lakini yumo ndani ya mjengo. Tuangalie hizo video.
No.
Kumbe hizi kama chupi tu hizi. Hizi zina mambamba.
Tena tushakuachia tena leo. Hazipo.
No showing Nunu.
Kumbe iche. Ya bukta.
Professional.
Ya bukta hiyo.
Bukta, mimi siwe nimepiga bila bukta.
Ile ya juzi.
Abiga niweka nice daddy.
Ha?
Hii style nice daddy.
He has boxes there.
Ah ah, hiyo si bukta, hiyo special order.
Nice daddy.
Ila kwambia tukilia gia ya mguu automatic.
Hiyo kama bukta.
Hivi hiyo.
Eh, to huku tukutane huku katikati.
Good boy. Good boy. Okay, come here.
Kama tukuangalia wanasema kwamba kuna watu wanambeba mtoto mgongoni huku anabeba tofali, wala hamposti vitu vya kawaida hivyo kwa sisi ambao tunaishi maisha ya kitaa. Diamond kuvalisha mtoto pampers na nguo yeti imekuwa ni topic mpaka mnaita mtandaoni. Jamani, wasema inabidi malezi ya kamera jamani, ka badilisheni malezi. Wasema inabidi afanye hivyo maana huyo mtoto hanaga ukaribu na Sandra. Kwa hiyo Diamond anajitahidi sana kujiweka karibu na huyo mtoto ili aweze kumpenda na kumjua kwamba nina baba yangu alikuwa ananijali. Yes, hiyo pia na mimi nimeweza kuiongea. Diamond anafanya yote hayo ili kuweza kumweka karibu mtoto wake, hata kama kesho na kesho kutwa hayupo, yuko kwao Kenya huko tena, atakuwa anakumbuka kwamba babangu alikuwa ananifanyia hivi na babangu yupo Tanzania, huwa ananijali, ananipenda, ananifanyaga vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond ndio maana anafanya mambo kama hayo na si kwa ubaya, lakini wasema inabidi afanye hivyo. Wasema kwamba kwa hiyo Zuchu kapewa likizo kidogo, kanyaga maskini wa Mungu. Nyumba hizi jamani, unaolewa na mwanaume ambaye ana watoto wengine na wanawake wengine tofauti tofauti. Kwa kweli Zuchu ana hali ngumu sana. Zuchu ameshazoea sasa hivi kwa sababu ni muda sasa karibia mwezi mzima toka Diamond aliposema waanze kuitana kaka na dada hivyo mpaka leo hii anaugulia, lakini ndio hivyo atazoea. Ni sawa tu na vile Zari ambavyo na Diamond akienda South Africa wale wanaume zake huwa hatuwaoni. Kwa hiyo pia kwa heshima tu ya kwamba anakuja baba wa watoto wangu, lazima unipe muda nikae naye na wewe, basi tutakutana siku nyingine endapo atakuwa ameondoka. Kwa hiyo pia Zari the Boss Lady amefanya, Tanasha Donna amekuja kwa Diamond, Diamond amefanya vile vile. Zuchu hamna mazoea tena kuja kwangu kwa sababu amekuja Tanasha Donna Oketch, hivyo naomba unipishe kidogo. Wasema kwa hiyo Zuchu kapewa likizo kidogo, si ndio? Wasema mtoto mkubwa hivi mnamvisha mapampas ili weje? Kweli Junior analelewa kijunior junior tu. Huyo mtoto ni mkubwa sana, sio kuvalishwa pampers Diamond, hemu acha. Huyu mtoto ameshakuwa. Na wewe Tanasha Donna Oketch unajifanya kama vile hujui. Mtoto wa miaka 3 anavaa pampers wapi na wapi? Kumbe asa kwamba kumbe nayo wanavaa pampers za 500 kama tu wa kwetu, wala hawanitishi. Nilikuwa najua nyie mnavaa vitu vya gharama. Wasema sawa sawa isee kabisa tumekuelewa. Wasema mbona anasikia sauti ya Tanasha Donna Oketch? Sije na nyie mmesikia.
Wanasema kwamba jitu linajua linarekodiwa kabisa. Wanasema mwana anasikia sauti ya Tanasha Donna Oketch. Wanasema mchokozi wewe. Wanasema baba kama baba, alafu watu wana wivu wenu. NJ ana ukimbwa ana ukubwa gani kama hauna hela ya kununulia Pampers? Tulia bwana, kwamba huoni mtoto alikuwa anatoka na babake. Kwa baba inabidi amvishe Pampers kwa sababu anakoenda kule hajui itakuwaje. Wasema angekuwa anajua malezi asingezaa ovyo. Wasema kwamba Zuchu ameboeka, maskini wa Mungu sasa hivi huko aliko. Wasema kwamba why is the 3 years old putting on diapers? Jamani sio poa. Wasema kwamba na ukubwa huo bado anavaa Pampers. Wasema sema ni kakubwa jamani, Pampers mpaka leo. DIAMOND unazingua ise. Au ndo malezi ya ukubwani, hata ujua anzie wapi, unaamua tu kumvisha kile ambacho unakiona ni sahihi kwako. Wasema kwamba ila wakishua bana eti mpaka mtoto na miaka 3 anavalishwa Pampers, familia nzima wamekusanywa waje washuhudie DIAMOND anamvisha mwanaye Pampers. Ya kwamba familia nzima wakina Ricardo Momo, wakina nani wamekuja, wakina Mama Dangote, wanani wote, twendeni pale mkashuhudie mtoto wangu namvisha Pampers, alafu nachukua video. Nasema kwa hiyo familia nzima imekuja sebuleni kushuhudia mtoto anavalishwa Pampers. Da, aisee ni hatari. Wasema Zuchu typing and deleting, maskini wa Mungu, Zuchu aliyataka mwenyewe. Huyu mwanaume sio sahihi kwake. Huyu mwanaume si wa aina yake. Lakini ndo hivyo, tulimuonya mapema hakusikia. This time anakutana na changamoto ambayo hakuwahi kuifikiria atakutana nayo katika maisha yake yote. Zuchu pole sana. DIAMOND si mwanaume sahihi kwa upande wako. Zuhura, pole pole sana. Wasema wacha umvalishe tu, ni damu yake halali. Wasema mie nipo hapo ni mkubwa, kwa nini navishwa Pampers au ndio sina hela? Sio kwamba huyu babu mzima anavishwa Pampers jamani. Wasema jamani, mtoto miaka 3 Pampers ya nini? So hawezi sema nataka kujisaidia au kujoa. Mwanangu huyo mkubwa huyo nimeacha mvalisha toka mwaka jana akiwa na mwaka na nusu, alafu wewe DIAMOND unamvisha mtoto akiwa na miaka 3. Ah, serious. Wasema TANASHA anajaribu kusema nini jamani? TANASHA namsikia kwa mbali akibonga. Anataka kusema nini labda. Wasema TANASHA yupo mjengoni, kisauti chake nimekisikia. Sasa tuone akina I miss you papa itakuwaje. Wengine tuko stage za kuweka pedi za HQ kwa madem zetu. Wasema hii nyumba kama lodge, yani wanawake wanapakuliwa ni hatari, kila mwanamke anajileta. Zari atakuja, atapigwa, ataachwa. Zasivi ni TANASHA anapigwa, anaachwa. Zuchu itabaki zamu yake, naye pia atapigwa. DIAMOND atamweka pembeni, yani ni kama kawaida. Kwa hiyo likubwa hivyo bado linavishwa Pampers, hauwezi kusema anataka puu. Wanasema kwamba jamani, nilikuwa napenda penzi la Zuchu na DIAMOND, lakini sasa hivi natamani warudiane, DIAMOND na TANASHA Donna Oketch. Nawapenda sana, hata mnitukane vipi, mimi ninawapendeni sana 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 sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini, sisi tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kuna taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye tukiwa makingoni gusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.